Kunambi, mechi ilikuwaje jana Azam Complex? Yanga wanakufa 1-0 mapema tu.
Hii mechi ya jana ilikuwa mechi nzuri kusema ukweli. Ilikuwa nzuri sana kwa maana kwamba ufundi ulikuwa mwingi. Unaona, tofauti kulinganisha na mechi ya Yanga na Singida Black Stars. Nasema mechi ilikuwa nzuri kwa maana
Ndio endelea kuongea, unaona na sita sita au matokeo yamekuathiri.
unaona, kwa maana ya ufundi ulikuwepo mwingi sana jana. Na mimi niwapongeze Azam kwa sababu pamoja na si ndio, nipe nafasi
Tusimulie mechi ilivyokuwa, Clecence Kunambi, tufanyie analyzation hapo.
ndo naendelea kusimulia.
Hatuja kuja kupongezana hapa.
Si ndio hicho na ndo naendelea kusimulia. Unaposema mimi unakuwa unani distract. Kwa hiyo nasema Yanga walicheza vizuri pamoja na red card ya mapema ya Ibrahim Bacca. Lakini pia Azam walicheza vizuri zaidi. Kile alichokisema kocha wao Taus, Rachid Taoussi, kabla ya mechi, kutoa heshima kwa timu kubwa kwamba Yanga ni timu kubwa na wao wenyewe wanafahamiana. Kocha wa Azam wanafahamiana na Gamondi. Amekionyesha katika ule mchezo wa jana. Kwa maana angecheza tu bila nidhamu yoyote pamoja na upungufu wao Yanga angeweza hata kupata sare. Lakini alijitahidi kuwaheshimu, kujua kwamba hii timu na kukabiliana nayo haijafungwa mechi 14 zilizopita. Katika mechi 14 zilizopita Yanga haijafungwa. Na katika mechi 8 hii timu haijaruhusu hata wavu wake kuguswa na iko pale kileleni. Kwa hiyo muhimu katika hii mechi ni matokeo, bila kujali mnachezaje, ngaje kulikuwa na shortcomings za hapa na pale kwenye transition, kwenye counter attack zao, labda wangeweza kupata magoli zaidi, lakini kwa kile walichokipata kwa maana pointi 3, goli moja na pointi 3, Azam wanastahili pongezi kwa heshima walioitoa kwa Yanga. Unaona, mimi nimeufurahia mchezo kwa ujumla, mchezo ulikuwa mzuri, red card ilikuwa sahihi, kwa maana kwamba Bacca alimshika nani alimvuta Saaduni akiwa mtu wa mwisho.
Alimvuta, alimuondoa kwenye njia asiendelee na jaribio lake.
Pengine Bacca naye ni somo kwake katika situation kama ile, angeweza kumwacha tu watu asihasiri wenzie, kwa maana wangekuwa 11 kwa 11 bado mechi ingeweza kupambana, lakini yote haya yanatokea ndani ya muda mfupi, ni temper tu ya mpira ile.
Sawa.
Kwa hiyo unakuwa unaweza ukaelewa yote, unaweza ukaelewa, lakini angeweza kumwacha wakawa 11 kwa 11, mechi ingeweza kuwa nzuri zaidi ya vile hata ilivyokuwa.
Sasa Kunambi, nataka uizungumzie Azam chini ya Rachid Taoussi, progress zake hadi kufikia Azam unayoiona sasa.
Mimi namuona anaenda vizuri, namuona anaenda vizuri, lakini bado tuendelee kumpa muda, kwa sababu mechi iliyopita kashinda 4 dhidi ya Ken Gold. Unaona? Kwa hiyo mwelekeo wake ni mzuri, ni profile ile ya kocha ambayo inaendana na majina ya wale wachezaji wa Azam.
Kwa hivyo
Unajua wale wachezaji wa Azam ni wakubwa. Ile Azam uichukue ile uipe jina la Yanga au uipe jina la Simba, itakuwa ni hatari zaidi. Kwa hiyo unapowafundisha wachezaji kama wale kina Feitoto, kina nani kina nani ambao wana profile kubwa, inahitaji kocha wa profile ile, ambaye hata anaweza ataka command, respect na nini na vitu vingine kama hivyo.
sawa.
Kwa hiyo mimi naona anaelekea vizuri.